Makambako mpo? Tutapanda gari lolote lililosimama, wakati huo lililoharibika tunalipeleka garage. Mafundi garage waendelee kupambana na gari, likipona litatukuta tumetangulia. Sikilizeni watu wa Makambako, tunahitaji wawakilishi bungeni, tunahitaji wawakilishi halmashauri. Tunapataje wawakilishi hao? Tunahitaji mpige kura ya ukombozi. Tunahitaji mpige kura ya ukombozi kama ambavyo jina lenyewe linajieleza. Mimi leo hii ni mgeni maalum kwenye mkutano huu. Sikiliza nikwambie, duniani kote tunahitaji watu wa kutusemea. Poleni sana watu wa Makambako, toka nchi imeumbwa mmetawaliwa na chama kimoja. Tunatarajia Makambako ndio muwe mfano kwenye nchi hii, kutuletea viongozi wa upinzani wakasumbua kwenye baraza la madiwani, wakasumbua bungeni. Sikilizeni, tunahitaji wabunge watakaosema tunahitaji mafuta ya pikipiki yapungue. Tunahitaji wabunge watakaosema tunahitaji mifuko ya simenti ipungue ili vijana wote mjenge. Tunahitaji wabunge watakaosema tunahitaji bati zipunguzwe kodi ili watu wajenge. Watu wanaishi kwenye nyumba za kupanga sio kwa kupenda. Mambo ni magumu, kodi zimeongezwa kwenye vifaa vya ujenzi na kila kitu. Lakini pia kuna utapeli unaendelea unaofanyika na Chama cha Mapinduzi. Waliotangazia mikopo ya halmashauri toka mwaka jana, mnahangaika kutengeneza vikundi ili muweze kupata mikopo ya halmashauri. Juzi wamewadanganya kwamba watawapa mwezi wa 9. Wanatumia fedha zenu za kodi zenu kuwalaghai. Waumivu wa mikopo ya halmashauri wako hapa, msijifiche. Najua mmejisajili kwenye vikundi na hamjapata hela. Mi mwongo mkweli? Poleni sana, hizo zote ni siasa. Zile fedha ni za kwenu. Sheria inataka zitoke kila baada ya miezi 3, lakini mmeomba toka mwaka jana mwezi wa 10, wanataka waje wawagawie mwezi wa 9, muone kama ni wazuri. Amesema leo hapa katibu wa jimbo hili, kila unachokifanya ndugu yangu kwenye nchi hii unakatwa kodi ya 18%. Usimchukie muuza duka, yule naye ameshakatwa kutoka bandarini. Kwa hiyo kupewa maendeleo sio fadhila, ni haki yenu. Na bahati mbaya sana mna mbunge hapa, mbunge wenu anasema Makambako kuna mabii na mabii na mabii. Mji wenye mabii hauwezi kuwa na vumbi kama hivi. Mji wenye mabii wananchi wake hawawezi kuchoka kiasi hiki. Lakini taarifa zake tunazo. Ameuza gorofa ili kupambana na mgombea wetu wa CHAUMMA. Sisi mgombea wetu wa CHAUMMA ni mtu wa watu ambaye ana maisha ya kawaida, hela zake hazitatusumbua. Naamini wana Makambako hamwezi kuchanganyikiwa na hela 20,000 20,000. Sikilizeni, maisha ya Mtanzania hayawezi kubadilika eti kisa unapewa 10,000 10,000 na 20,000 20,000. Maisha ya Mtanzania yatabadilika baada ya serikali kushusha kodi kwenye bidhaa zote kwenye nchi hii. Maisha ya Mtanzania yatabadilika baada ya serikali iliyopo madarakani kukosolewa na vyama vya upinzani, vyama makini, ili waweze kushusha kodi kwenye kila unachokinunua. Bodaboda unayoimiliki China inauzwa shilingi 300. Umenielewa? Bodaboda unayoinunua ambayo kwa Tanzania ni sawa na shilingi 300,000. Ukifika bandarini, kwenye bandari ya Tanzania, unaenda kukutana na hiyo 300,000 mara 4. Unanunua bodaboda 2,500,000. Unamchukia Mchina aliyetengeneza. Ichukie serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndio imeongeza kodi. Leo hii wanagawa baskeli, baskeli. Hivi kweli unagawiwa baskeli leo hii ya bure ya shilingi 60,000? Unashindwa kusema hiyo shilingi Mngenunua mbolea kwa shilingi 20,000 20. Nani angeshindwa kulima matikiti hapa? Nani angeshindwa kulima viazi? Nani angeshindwa kulima mahindi? Mnagawiwa baskeli na mnapiga makofi. Waambieni hizo hela za baskeli zipunguzeni kodi, watu walime, watu wafuge, watu wajenge, vijana wanunue bodaboda kwa bei ndogo ili waweze kujipatia uchumi wao. Mambo ni mengi, ja people must go. Tuko pamoja wana Makambako. Mnahitaji mabadiliko, mpumzisheni mzee akalee wajukuu. Inatosha miaka 15, tunahitaji mabadiliko Makambako. Asanteni sana jamani, mimi mgeni mwalikwa jamani, maana kuna watu watanipiga marungu. Sisi wote ni upinzani, lengo letu ni moja, kuiondoa serikali ya Chama cha Mapinduzi.